Labda ulikuwa na matumaini kwamba ataweza kurespond na arejelea hali yake ya kawaida.
Juzi nilipigiwa simu saa 6 usiku na nikakuja hapa, tukakuja hapa jana, tukakuja tukiwa wengi juu wengine jana ndio ningepatiwa ripoti, lakini tukawa wengi. Ikawa sasa wanatuambia ati Boniface brain yake haifanyi kazi. Sasa hata tulitoka hapa tukijua huyo hayuko. Sasa leo tena tukakuja tukamuona, tukakuta tu vile tulimuacha ndivyo yako. Kutoka nje tulikuwa tumekaa hapa nje tukifikiria sasa tutaingia saa 10. Nikapigiwa simu nikaambiwa imetoka Kenyatta. Sasa nikaambiwa turudi huko, tunataka kuongeleshwa na daktari. Sasa ndivyo ndivyo tumeenda na tumeambiwa Boniface saa 9:15 ndio amekata roho. Sasa kile mimi naweza sema sasa tuko na kazi gumu juu sasa kutoa huyo mtu hapo, mtoto hapo ni kazi gumu juu kwa pesa hatuna. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kwa Wakenya. Tunapatia paybill number 76 76 82 551.
Kwa sasa kando na kushughulika kumaliza hiyo mambo ya bili, kuna pia mipango mingine ambayo mmeanza kupanga ama mnataka kwanza kumalizana na mambo ya bili ndiposa muweze kusonga hatua ingine?
Hakuna kitu tumeweza kupanga. Maybe sasa tutaanza kupanga kulingana na vile tutashikiliwa. Na ndio tunaomba usaidizi ndio tuweze kuipanga juu iwezi pangika, juu hakuna vile tutapanga kabla hii mambo yote haijafanyika. Juu sasa mtoto amepelekwa mochari, sasa lazima tuanze process ingine hiyo.
Na kama baba, ni haki gani ambayo ungetaka kuona?
Mimi haki ile naweza penda kuona ikitendeka ni ile mtoto wangu sasa ameenda na askari tuliambiwa ameshikwa. Sasa ningependa haki ionekane juu mtoto wangu hakuna kitu alikuwa amefanya. Na hiyo muda yote nimemlea, kama sikuwa namtaka, si mimi ndio ningemmaliza mimi mwenyewe. Lakini sasa nilikuwa namtaka juu nilikuwa najua siku ya mwisho, maisha ya mwishoni, mimi huyo ndio anaweza nishikilia. Juu sasa sina mtoto mwingine kijana, wao wengine wamebaki ni wasichana.
Najua imekuwa ni safari za kila mara kuja KNH kumwangalia, umekuwa ukimwangalia.
Huku hata sijawahi fanya kazi yoyote. Mimi nakujaga na shida huku, natoka huku, naenda hata usingizi silalagi ya kutosha, hata saa ingine nalalaga kwa gari juu ya kufikiria hata mtoto wangu aliulizwa nini, ya kama ni deni ilikuwa, si tungekuja tuambiwa na tuongee na watu pia tusaidie, tungeweza kulipa hiyo deni kama deni ilikuwa.
Sawa.
Labda kama familia na pia kwa mama imewaathiri kama.
Sisi imetuumiza juu kulea mtoto kuwa mdogo na hakukufa za ile alikuwa anazaliwa, na umemlea amefika hapo, halafu ameenda na hakuna kitu tumesaidiana na yeye. Tunasikia vibaya juu tulikuwa tunasaidiana na yeye. Juu saa ingine watoto wakifukuzwa shule, kama mimi sina pesa, saa ingine alikuwa anarushia watoto, hata watoto wenyewe wameumia roho juu walikuwa msaidizi pia wao.
Sawa, tunaweza sikia kutoka kwa family member mwingine. Njoo njoo. Karibia tu. Songa alafu anza kwa majina yako. Na utuambie, alafu angalie pale.
Kwa majina ni Rosemary. Kwa majina ni Rosemary Jerry, mimi ni auntie ya Boni. Mimi nimehuzunika sana.
Pole.
Boni hakuwa na ubaya na mtu yeyote, hakuwa na tusi mtu. Na tunataka haki ya Boni ionekane.
Acha mama tule, acha tule. Tusikie kutoka kwa Shosho. Shosho. Tuambie jina lako Shosho na poleni sana.
Naitwa Eunice Kirago, mimi ni shosho wa Bon, na kwa hospitali nilikuwa nikisimamia mama yake sababu ako nyumbani. Jana tuliitwa na tukaambiwa vile tulitangaza hiyo jana yote kwa TV, na vile walikuwa wamesema brain za Boni is dead, Lakini the heart was beating and the lungs were functioning. But today we came at around 1 p.m. na tukakuta tu hali yake iko hivyo, although the pressure was going down. So na tukawauliza maswali kidogo kidogo hapo kuhusu Boni, akatuambia tu anaenda hivyo polepole. Tukatoka tukakuja tukakaa the same place we are here, hapa tuko tu, tukakuja tukakaa, then by around 3 ndio wametuita, no, around 4, 4:15, 4:30 hapo ndio wametuita, wakatuambia kama hatujaenda turudi. Tukarudi, wakatuambia wakaanza kututayarisha, wakasema sasa vile wanawatuita wanataka kutangaza tu briefly vile wameona hali ya Boni, na juu tulikuwa tumewauliza wakati tumetoka, ndio wameona Boni pressure yake imesimama, kumwangalia wakaona hata heartbeat zimesimama. So ndio wamekuja wametuita, ndio wa pronounce ati Boni is no more. Lakini tukiangalia hivyo walikuwa wakijua tu Boni was no more, lakini sijui kwa nini they were fearing to say it. Juu yesterday wangetuambia vizuri that Boni is gone instead of taking us loud, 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 and we were expecting this. Kwa hivyo next time, hata kama sio hivyo ni professional ya hospitali, juu walitutayarisha jana, wangetuambia tu juu ile kilio tutalia leo ndio tungelia tu hata jana. So I don't see the reason why wanatupeleka loud, loud, loud mpaka saa hii. Sasa vile tunaomba, tunataka kuwashukuru wananchi wote, tumejua mmesimama na sisi, hata saa hii msimame na sisi tu, sababu hatuna njia, hatuna mwelekeo, tuna shida ni wapi, tuko confused, totally confused, totally confused, juu tunashindwa tutaanzia wapi. Lakini yule alitenda hiyo mambo ajue ako na watoto na ako na familia yao. Vile vile tu sisi tutasema tumemwachia Mungu tu, hii machozi tunalia hata kwake, sijui tuseme aje. It is very bad to the government of Kenya. Hao watoto wote hata kama mnawaita Gen Z ama nani, they have their rights. Kwa hivyo kama uko na mtoto kwako na unamsikiza hata akiwa wrong hauri, unamsikiza. Hata hao watoto wasikizeni, wasikizeni, kaeni na wao chini, vile unakaa na mtoto wako kaa na yeye. Na sisi wazazi, wacheni tukae na watoto wetu tuwaelezee. Juu tukikosa hivyo tutakuwa tukilose life ya watoto wetu, ama ni aje? Tutakuwa tukilose life ya watoto wetu. So the government na wale wako, tuko na Law Society of Kenya and we are begging you, Law Society of Kenya, tusaidieni tutafute justice ya huyu mtoto juu mnaona kila mtu na kila mtu hata kwa anaangalia kwa media aliona what happened to Boni. So Law Society of Kenya, please help us. Judiciary, hata nyinyi tunamuomba msifanye mambo vile inaendaga kando kando kando. Tutasema frankly, hatuogopi. Afadhali tuseme ukweli because of the future of our children. Mle mnaona Boni juu ni wetu, lakini sisi wote tuko hapa, kila mtu ako na mtoto wake, either you have a son, you have a grandson and whoever. Lakini juu ya kulilia haki ya hawa watoto, wacheni tuongee na tuongee ukweli. So serikali na wale wako kwa judiciary na whatever, wacheni kufinyiria ama kuficha the justice ya mtoto wetu. Tunaomba hiyo.
Tusikie kwa.